Nyumbani, hodi hodi, wazazi wangu, Mheshimiwa Mbunge, hiki ndio kijiji nilipozaliwa mimi, hapa ndipo wanapoishi wazazi wangu. Kwa hiyo nipo nyumbani, mahali ambapo najidai. Karibu sana ndugu zangu wana Mwale na Makondeko. Kama alivyosema kiongozi, tuna jambo moja na jambo la pili ni kuwaombeni kura. La kwanza ni kuwakaribisha tuje kwa wingi kwenye mkutano wetu pale Kumi Bora. Pale ndipo ambapo mheshimiwa mbunge atakwenda kuyasema mengi na malengo ya serikali ya utekelezaji wa ilani. Nini Chimala tunatakiwa kutekelezewa. Kwa hiyo tuombe tuje kwa wingi ili tuache ile kuulizana ulizana kwamba mbunge alisema nini. Njooni wote pale tukasikilize. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, tunatambua tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku ya uchaguzi. Taifa letu linafanya uchaguzi ili kuunda serikali. Niwaombe ndugu zangu, twende tukahamasishane kwa wingi wa kutosha, watoto wetu, ndugu zetu wote, tukawahamasishe wajitokeze kwa wingi kuja kupiga kura tarehe 29. Na baada ya kuwahamasisha, tuwaambie waende wakamchague Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutambua maendeleo makubwa anayoyaleta kwenye nchi yetu. Lakini mwende mkamchague Mheshimiwa mbunge dada yetu Bahati Kenneth Ndingo. Tunatambua uchapakazi wake kwa kipindi kifupi ambacho ameingia madarakani, tumeona kazi nzuri aliyoifanya. Lakini msiende kuniacha mtoto wenu mliyenizaa wenyewe, na ninyi ndio mlionituma niende nikagombee udiwani. Ili kuthibitisha upendo wenu, manake mwende mkanipigie kura nyingi. Mama zangu, umeonyesha changamoto pale, Mheshimiwa mbunge amesema ameipokea, lakini mimi natamani tuambiane ukweli ili tupate maendeleo, manake lazima na sisi tuanze. Tunaamini saizi tunakwenda msimu wa kifuku, hatuna uwezo wa kujenga saizi. Ninawaomba mama zangu, tuanze mkakati wa kufyatua tofali. Inapofika mwaka 2026 kiangazi, mimi nitakuwa wa kwanza kuja kuanza kuonyesha ushirikiano hapa, wakati ninampigia mheshimiwa mbunge mkiwa mmempigia kura kwamba ile kazi tuliyoahidi pale Makondeko tayari tunaianza. Lakini nisisitize, la kwanza, twende tukaandae tofali. Sisi tunajua tunahitaji jengo lenye ukubwa gani, tukaandae tofali zinazoweza kutosha jengo, then tuambiane kwamba tofali ziko tayari na michango mingine ya kuongezea nguvu kwenye bati zetu tutakazozitoa tutatoa kwa umakini na kuona namna gani tunamalizia. Baada ya kusema ninawashukuru, ninaamini mtakaa kuona namna gani mnaandaa utaratibu.